Ndugu zangu Waislamu, neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku zinahitaji shukrani. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na shukrani yako ikawa imejengwa katika nguzo hizo tatu. Ikiwa wewe ni Muislamu uswali, wewe humshukuru Allah, hata useme alhamdulillah mara 200 ili uonekane wewe ni mtu na mshukuru Mola wako, ni kutekeleza ibada. Wanawachuoni akiwemo al-Imam Ibn Rajab rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Jami' al-Ulum wal Hikam fi sharhi 50 haditha min Jawami' al-Kalim, alipokuwa anataja daraja za kushukuru neema za Allah. Kushukuru neema za Allah kuna daraja mbili. Daraja ya kwanza ni wajibu, utake usitake, lazima umshukuru Allah, nayo ni daraja ya kutekeleza yale ambayo aliyoyaamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo makubwa kabisa baada ya mtu kutamka shahada ni as-salawatul khams. Uwe una hela, huna hela, unaumwa, huumwi, wewe kiongozi, wewe sio kiongozi, wewe ni bosi, wewe sio bosi, sijui uko wapi, unasafiri, lazima utekeleze ibada ya sala tano. Ikiwa wewe ni Muislamu unaishia kusema alhamdulillah, akishakula imaliza asema alhamdulillah, nimemshukuru Allah, bado, kwa sababu uswali. Yale mafundisho yote ya Uislamu, zile amri ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziamrisha, wewe watakikana uzitekeleze, na hiyo ni alama ya kuonyesha kwamba wewe wamshukuru Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Nimetoa mfano wa swala, utapimia na mambo mengine. Kama ni mwanamke, kuvaa hijabu katika Uislamu ni wajibu, ni sheria. Wewe mwanamama, Allah amekujalia una mali, nguo unakwenda kununua na kwa vimini, watembea mgongo wazi, makwapa wazi, mapaja wazi, wewe bado hujashukuru neema za Allah, unakufuru neema za Allah. Allah anakutaka wewe mwanamke wa Kiislamu uvae vizuri, ujiheshimu, uvae nguo za kustiri mwili wako. Ikiwa mwanamke wa Kiislamu atavaa hivyo, huyu ni moja katika alama za kuonyesha kwamba yeye anashukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika kujiepusha na yale yote yaliyokatazwa. Kuonekana kwamba wewe washukuru neema za Allah ni kujiepusha na yale yote yaliyokatazwa. Ikiwa wewe unafanya kazi, pesa zako ukipata unahonga wanawake, unakunywa pombe, wewe humshukuru Allah, bali wamkufuru Allah, kwa sababu neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe, Allah Tabaraka wa Ta'ala anataka utumie neema hizo katika kumtii al-Mun'im. Usitumie neema zako katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe neema zako, neema zile ambazo Allah amekujalia, wazitumie katika vitu vingine. Kuna mtu Muislamu ambaye ana kipato kizuri, anapata pesa, lakini yeye yale mambo ya kheri hana habari nayo. Yeye pesa zake kuomba wanawake, pesa zake ni kunywa pombe. Leo Muislamu akisikia timu yake inaingia uwanjani inacheza saa 7 kati kuna swala ya Ijumaa alafu kuna timu hapo. Wengi katika watu ambao ni maftunun, watu waliokuwa vipi na mitihani ya maisha ya dunia, yeye anaona ni bora aingie uwanjani atese kuswali. Ukijiona wewe Muislamu uko hivi, ujue wewe unakufuru neema za Allah. Ile pesa unayoenda kulipa VIP ukae uwanjani, toa sadaka. Wewe ni Muislamu, utakufa wewe. Ukiwa katika maisha haya ya dunia, ukiwa katika hali hiyo, utakwenda kumjibu nini Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ambaye alikuruzuku mali, wewe mali unazitumia katika mambo ya kipumbavu. Ndugu yangu Muislamu, hiyo ni daraja ya kwanza katika daraja ya kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daraja la pili ni daraja la mustahabu, yani baada ya kuwa ushatekeleza zile neema, yani ushashukuru neema za Allah kwa wajibu, unaswali, unajiepusha na mambo ya haramu, unaingia katika mlango wa nawafil. Nawafil min as-salawat, an-nawafil min as-siyam, an-nawafil ni yani fi kulli bab min abwab al-khair. Ikawa wewe Muislamu unaingia sasa katika kutekeleza ibada za sunna. Tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye amefutiwa madhambi yake yote. Mtume hana dhambi hata moja, lakini alikuwa anasimama usiku anaswali mpaka miguu inavimba. Mke wake Aisha anamwambia, wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekufutia madhambi yako yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, afala akunu abdan shakur, kwa nini mimi nisiwe mja mwenye kushukuru? Yani Allah subhanahu wa ta'ala amenineemesha mimi kwa kunifutia madhambi yangu yote. Mimi nasimama hivi ni kwa ajili ya kutekeleza shukrani za Allah, na hiyo Muislamu anatakiwa uijue. Mtume anafunga Ramadhani, Mtume anahiji, anaswali, anafanya dhikri, sio kama sisi. Yeye anafanya shukrani lillah, kushukuru zile neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kuwa ni mtume, amemjalia kuwa ni mtume wa mwisho, amemfanya kuwa ni kiumbe bora, lakini kadhalika amemfutia madhambi yake yote, ma takaddama wa ma taakhara. Fama balu anta. Leo Muislamu ikitokea siku tu Allah amemjalia bwana yuko kwenye ukata, maisha mazito, akapata sehemu tu anafungua geti la shule. Yeye bwana ni mlinzi, afungua geti la shule, alikuwa pesa 200,000, haendi kuswali. Bwana vipi bwana, mimi niko busy na kazi bwana. Muislamu kapata sehemu ambapo bwana hapa kuna kazi inafanyika, kapewa tu sehemu kibarua cha kutengeneza tofali, kujenga matofali yale, kutwa nzima aswali. Yaani mimi niache kazi? Yaani yeye anaona kwamba kujenga matofali yale ni bora kuliko kazi. Ukijiona wewe Muislamu uko hivi, ujue wewe ni mtu ambaye unakufuru neema za Allah. Ndugu yangu Muislamu, wako Waislamu ambao wanatumia maisha yao, nguvu zao, zile neema za afya katika kazi. Asema anamtumikia bosi wake, bosi hataki niswali. Maisha yanakwenda kadri umri unavyozidi kwenda na nguvu zinapungua. Inafikia ashakuwa ni mtu mzima sasa, miaka 60 anastaafu. Sasa mimi nikishastaafu ndio nitaanza kufanya ibada. Anakwenda msikitini kuswali, akiinama mgongo haunyooki, tahiyatu hawezi kukaa. Huyu mtu asione kwamba yuko salama, aandae majibu, ujana wake aliutumia wapi? Usione uko salama, uandae majibu kwamba wewe ulikuwa ni kijana, kipindi una afya njema ulikuwa hutaki ibada. Mwingine sasa hivi, mtu mwingine amestaafu au akamta maradhi ya uzee yako mengi sasa hivi. Mtu anastaafu na kama mwezi wa kwanza, mwezi wa pili tayari ana paralyze mwili mzima, hawezi kuongea chochote. Miaka 60, miaka 50 tokeo ulipoajiriwa kazi, miaka ya 80, miaka ya 70, hutaki kufanya ibada. Sasa hivi umekuwa mtu mzee, huwezi kuswali, utaenda kumwambia nini Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu yangu Muislamu, kuna vitu ambavyo vinasaidia kushukuru neema za Allah. Ziko zile kwa awamili. Awamili ni vitu ambavyo ukivifanya utashukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika hizo awamili ni kuwatazama watu wa chini. Ukiona wewe una macho, mwangalie ambaye hana, ndio utajua wewe una neema. Utakwenda chooni anapelekwa, barabara anavushwa. Wewe hayo macho yako unaangalia kitu gani? Yaani kutwa nzima wewe unaangalia nini? Ukitaka ujione wewe una neema, angalia wale waliokosa macho. Mtu ana mkewe, mtu kaoa lakini mkewe hamjui. Amezaa watoto lakini watoto hawajui. Baba yake yuko hapo hamjui, anasikia sauti tu. Hiyo ni neema kubwa sana. Ukiona wewe masikio yako yanasikia vizuri, hiyo ni neema. Mwangalie kiziwi. Mtu ana mkewe, mtu kaoa kiziwi, wakitaka kuwasiliana na mkewe wanawasiliana kwa message. Yaani wewe lazima uwe na message ya kutosha. Mke wako yuko hapo unaongea kwa message. Neema hii. Neema ya miguu, wewe kama miguu nayo mizima unatembea vizuri, angalia watu ambao miguu hawana. Mtume ametupa kanuni ya kutaka kushukuru neema za Allah, tuwaangalie watu walioko chini yetu. Na jambo lingine ni jambo la kabla sijaingia jambo la mwisho, sehemu hii ya kuangalia neema, ya kuangalia wale watu wa chini, hii itakuwa ni sababu ya kuziona neema za Allah. Ukiangalia watu wa juu, watu wa juu, utakufuru neema za Allah. Kuna watu anaambia bwana, vipi umejenga? Ah, mimi kujenga bwana, sikujenga bwana. Nitajenga mimi? Mimi sikujenga, mimi nimepanga matofali tu. Watu wajenga wapo. Unaona nyumba ile? Ah, ndio nimejenga sasa. Bwana umekula? Nimekula ndugu yangu, najaza tumbo. Haya ni maneno ambayo yanaonyesha kwamba wewe huna shukurani. Kuna watu wanalala kwenye mapango, kuna watu wanalala kwenye miti. Usione mtu, hakuna mtu anayezaliwa anapenda shida, hakuna. Wewe umepata sehemu ambayo unaweka ubao.
Ni dua. Katika vitu ambavyo vinasaidia kuonyesha shukrani zako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wewe kusoma dua. Dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ni dua alimfundisha Muadh bin Jabal, alimwambia wallahi inni uhibbuka, hakika wewe Muadh mimi nakupenda. La tansa, usisahau antakula dubura kulli salatin, usisahau kusema mwisho wa kila sala, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Hii ni dua ambayo wewe Muislamu, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie katika watu kushukuru neema za Allah, mwisho wako wa sala yako ukishasoma tahiyatu, ukishapata kinga kutoka kwa wale vile vitu vinne, mwisho kabla ya kutoa salamu, swala zako zote sema Allahumma, ewe Mola wangu, aini, naomba unisaidie ala dhikrika, katika kukukumbuka wewe Allah, wa shukrika, na kukushukuru, wa husni ibadatika, na kutekeleza ibada zako vizuri. Hii ndio dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha sisi Waislamu tuiseme tunapokuwa tunaswali ili kuzikumbuka neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala.